Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin wa sallama tasliman kathira. Amma ba'd, tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye ametuafikia tukarudi tena walaudu ahmadu baada ya kidogo kusukika sukika. Inshallah iwe Mwenyezi Mungu ametutahirisha na madhambi, ametutahirisha na mabaya. Alhamdulillah, tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwa sasa afya alhamdulillah imerudi. Inshallah irudi kama ilivyokuwa na zaidi, na kila wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya na afwa, na kila wenye matatizo Mwenyezi Mungu awatatulie matatizo yao, na kila wenye haja Mwenyezi Mungu awakidhie haja zao. Walioharibikiwa na mambo Mwenyezi Mungu awatengezee mambo yao. Wasokuwa na kazi Mwenyezi Mungu awape kazi za kheri. Wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie katika kazi zao. Waliokuwa mbali na Uislamu Mwenyezi Mungu awaweke karibu na Uislamu. Na sisi tuliobahatika katika dini kama hini, Mwenyezi Mungu asitupe mitihani katika hii dini, atuhuishe hali ya kuwa ni waumini na tufe hali ya kuwa ni waumini na tufufuliwe katika kundi la waumini. Wenye madeni Mwenyezi Mungu awasahilishie kulipa madeni yao. Watarajiao kuoa Mwenyezi Mungu awakamilishie nia zao. Wale wamezooa Mwenyezi Mungu awape kusikizana mpaka kuhatimishana. Ambao hawajaolewa Mwenyezi Mungu atawapa waume wema. Ambao hawajaoa Mwenyezi Mungu atawapa wake wema. Wamezoatana Mwenyezi Mungu awalainishe nyoyo zao warejeane. Wamezoteta Mwenyezi Mungu awalainishe nyoyo zao wapatane. Wajawazito Mwenyezi Mungu ajalie wajifungue salama salimini. Wasokuwa na watoto Mwenyezi Mungu awape watoto wema. Wenye watoto Mwenyezi Mungu atusilihishie watoto wetu. Mwenyezi Mungu alibarikie baraza la Kiislamu la Tisona kwa kazi zao na himma zao, na kila wanaofanya kheri Mwenyezi Mungu awatakabalie na awabarikie. Atupe fi dunia hasana, na wewe unayefuatilia na kuchangia kwa kusambaza kheri kama hizi Mwenyezi Mungu akubarikie na akuzidishie kupenda kheri na kutengezee mambo yako. Atupe fi dunia hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Amin, amin, amin. Tuko katika kuelezea zile aya katika Suratul Muminina. Kuna mmoja aliwahi kuuliza suala akasema, kwa nini hutuelezei faida ya kusoma Suratul Muminuna? Jamanini, hakuna aya ambayo haina faida. Itoshe wewe yasoma maneno ya Mwenyezi Mungu. Haikutoshi wewe faida hiyo kwamba Mwenyezi Mungu amekuruhusu kuyasoma maneno yake? Alhamdulillah. Itoshe kwamba bikulli harfin hasana, kila harufu wapata mema 10. Harufu moja, Mtume swalla sallam asema la aqul alif lam mim harfun bal alif harfun wa lamun harfun wa mimun harf. Angalia neema ngapi hizi. Itoshe kwamba Qur'ani yoyote, aya yoyote ukiisoma kwa nia ya shifa ya pozo, Mwenyezi Mungu hukupoza. Ile ni tajriba tu kwamba aya fulani na aya fulani, lakini hakuna katika Qur'ani aya yoyote. Mfano, khudhuhu faghulluhu thumma aljahima salluhu, mtukueni mumfunge kisha motoni mumtie. Hata aya hizi ukizisoma kwa nia ya pozo, Mwenyezi Mungu hukupoza, kwa siri ya kuwa haya maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na maneno mazuri yoyote utakao kuyaona wewe ni mazuri, hayawezi kufikia maneno yale ya Qur'ani uyaonao ni mazito na yazungumzia moto na yazungumzia hasira za Mwenyezi Mungu, yana siri kwamba yale maneno yamefungamanishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo katika faida katika Suratul Muminuna kuna aya tumezielezea sifa za waumini, tukasema sifa yao ya kwanza, alladhina hum fi salatihim khashi'un, ni wale ambao kwamba wakiwa ndani ya swala wanakuwa na concentration yote ndani ya swala. Tukaja tukaelezea ni nini maana khushu'i na tukaelezea sababu zinaosababisha mtu kupata khushu'i ndani ya swala, kwa kuwa lengo na madhumuni ya swala si usimame tu Allahu akbar Allahu akbar sami Allahu liman hamida Allahu akbar Allahu akbar, la, ni lengo maana yake ujue wewe wazungumza na nani, wewe wamuelezea nini Mwenyezi Mungu na yeye akuelezea kitu gani. Ndiyo tukafika katika mambo yenye kutusaidia khushu'i ni atahayyuu liswala, kujiandaa kwa ajili ya swala. Wakati wewe wataka leo Walillahi almathalul a'la, ni mfano haufai kupigwa, lakini lazima tupigiane mifano. Mtu yoyote hawezi kuja kumsurprise bibi harusi, seme natoka kazini moja kwa moja mmekuja huku. Lazima ende akaoge, ajitengeze, ajirekebishe. Kwa nini? Kwa nini? Kwa sababu ajua kwamba yeye yuingia katika jambo ambalo kwamba ni very important, ni muhimu sana katika maisha yake. Aona afaa kujiandalia kwa usiku kama ule ambao ni muhimu, hata kama hakuoga, hata kama hakujirekebisha, aweza kukutana naye, lakini aona kwamba la, haikuwekelea wala haipendezi yeye kujiingiza katika jambo kama hili ikiwa bado hajajiandaa. Kwa hiyo kadhalika, kwa nini hadhara kubwa, hafla kubwa, sherehe kubwa ya wewe wenda kuzungumza na Allah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Kwa nini tusiiandalie kwa shughuli kama hii? Kwa nini iwe shughuli kama hii twaitukulia ni ya kawaida? Kwa hiyo ndipo inapopunguza athari ya natija ya ule mkutano baina yako wewe na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa ni lazima mwanzo tujiandalie na jambo kama hili kwa kutawadha vizuri, kutawadha kabla ya wakati, kuujibu muadhini, kuujibu ikama, kupiga mswaki, kulingana katika swala, kuvaa vazi zuri kwa ajili ya swala. Kadhalika kuzingatia yale tunayozungumza ndani ya swala, kama ni aya tunazozisoma au zile adhkari tunazozileta wakati tukisema subhana rabbiyal azim wa bihamdihi, subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi, au kuanzia mwanzo tunaposema Allahu akbar, maana yake Mwenyezi Mungu ni mkubwa kushinda kazi yangu, kushinda shughuli yangu, kushinda mke wangu, kushinda mume wangu, kushinda watoto wangu, kushinda wazazi wangu, kushinda mali yangu, kushinda ulimwengu mzima. Allahu akbar an kulli shay. Mwenyezi Mungu ni mkubwa kushinda kitu chochote. Mimi hivi sasa sistahiki kumfikiria wala sistahiki kuwaza wala sistahiki kuplan, ila ninalostahiki ni concentration yangu, hudhuri yangu, khushui yangu iwe kwa Mola wangu Subhanahu wa Ta'ala. Kutulia. Leo kuna watu wakiangalia kipindi ambavyo vipindi hivyo vingine vatupindua mpaka vikatutia ndani ya moto, nasallallahu salama wal afia. Utasikia akimwambia mtu, bosi, rafiki yangu, mwanangu, sijui nani yangu, mimi sasa hivi sitaki story yoyote, sitaki mazungumzo yoyote, tafadhalini. Hata simu ikipigwa iateni, ngoja nitakuangalia kipindi changu kwa makini. Je, ukiingia kwa Mola wako, ukisimama mbele ya Mola wako, wawa hata haifai kusema na hudhuri angalau kama hiyo, yataka iwe zaidi, yataka iwe haina mfano. Utulivu. Utakuta mtu yuwakaa kwa kutazama kipindi au mpira au sijui kuchati na mtu, hata mbu akimuuma hata mbui, hata nzi akimtafuna hata mbui, hata miguu ya faganzi haelewi chochote. Akimaliza, leo alikuwa nimekaa vibaya, leo alikuwa nimekaa makosa, leo alikuwa nimefanya hivi, nimefanya hivi. Yote hayo yamjia baada ya kuwa yeye ameshamaliza lile alolimaliza. Sasa ahisi kwamba yeye yuko katika hali ambayo kwamba siyo inaoridhia, hali ambayo kwamba siyo inayotakiwa. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa hana preparation ya kujiandalia na shughuli kama ile. Na wakati tunapotaka kujua au kuelewa mimi nazungumza kitu gani, ndipo mara nyingi Ukikijua ukizungumzacho, ukikijua ukielezacho, ukikijua ukiombacho, wapata testi zaidi. Ni kama unapokula chakula hukijui ni chakula gani, utakula tu, pengine una njaa, lakini ukijua mimi nala chakula gani na kina faida gani, kina vitamini gani, kina protini gani, wakila kwa uzuri zaidi. Wakati sisi tulipokuwa swala hatuijui, ni kwamba tumeambiwa tu tuswali, lakini huku kuswali ni nini? Hii swala ni kitu gani? Inatuletea testi zaidi. Angalia, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anatuelezea kwamba twatakiwa istishar ijabatullahi liabdihi almusalli, tuwe na hisia, tuwe na feelings kwamba Mwenyezi Mungu anatujibu, yani anafanya conversation, mazungumzo, mdahalo baina yeye na mja wakati sisi tunaposwali. Mtume sallallahu alayhi wasallam ametuambia innamal musalli munaji rabbahu, anayeswali siku zote anazungumza na Mola wake. Falyanzur ahadukum kaifa yunaji rabbahu, atazame mmoja wenu vipi atazungumza na Mola wake. Mtume swalla sallam atueleza katika hadithi, qala Allahu ta'ala, asema Mwenyezi Mungu, kasamtu salata, nimeigawanya swala, baini wa baina abdi nisfaini, baina yangu mimi na baina mja wangu nusu mbili. Hii swala imefanywa nusu mbili, two half. Nusu moja ni yako, nusu moja ni yake. Kivipi? Akatwambia wali abdi, na Mwenyezi Mungu asema nampa mja wangu masaala, akiombacho. Ujue wewe ndani ya swala kuna maelezo wamueleza Mola wako, kuna na maombi wamuomba Mola wako. Maelezo anakujibu na maombi anakuambia nimeshakujibu. Sikiliza, ni maelezo gani na ni maombi gani? Sisi twaelewa kwamba swala yoyote kama alivyotuelezea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwamba la salata, haitusihi swala ya mmoja wenu illa bifatihatil kitab, illa kwa kusoma, au man lam yaqra bifatihatil kitab, yule ambaye hatosoma fatihatil kitab, yani alhamdulillahi rabbil alamin, suratul Fatiha, swala yake haisihi, au swala yake haitakabaliwi, au swala yake haifai. Ina maana ni wajib, ni lazima kwa kila anayeswali aijue hii ni suratul Fatiha. Nayo ni hini: bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladhina an'amta alayhim ghairil maghlubi alayhim waladdallin, amin. Hii sura kama hii ni lazima kila swala isomewe. Hata swala ya janaiza lazima mwanzo usome sura kama hii. Sasa wakati tukiisoma sura kama hii, hunu ni mdahalo, ni conversation baina ya mja na Mola wake. Mwenyezi Mungu asema fa idha qala al-abdu, anaposema yule mja wangu katika swala alhamdulillahi rabbil alamin, unaposema maneno kama haya ujue Mwenyezi Mungu naye akujibu kukwambia hamidani abdi, amenishukuru mimi Mola wangu. Ilipokuwa sisi hatujui namna gani tumshukuru Mola kwa neema tofauti tofauti, na ikiwa neema kubwa katika hizo neema aliyotuneemesha ni kuwa sisi tumekuwa ni Waislamu na tumeweza kuweza kuwa ni Waislamu tukasimama mbele yake, akaturuhusu njooni musimame mbele yangu muzungumze na mimi, na akatuwafikia. Ni wangapi wana afia? Ni wangapi ni wazima? Ni wangapi wana nafasi? Hawakuweza kutamathal, kusimama mbele ya Mola wao Subhanahu wa Ta'ala. Mimi na wewe tuliowafikiwa tutamshukuru vipi? Ukasema sihaba na mimi nimekubaliwa kuhudhuria kwenye mkutano kama huu wa kuzungumza na Mola. Leo kuna watu wajifaharisha wanapoalikwa mikutano ya ulimwengu, mikutano ya wanabiashara, mikutano sijui ya kadhaa na kadhaa. Wallahi alazim, Muislamu lao angejua neema ya kuwafikiwa kuweza kuhudhuria ndani ya swala ni kuujibu ule mkutano. Wakati ule muadhini anapokuambia hayya ala sala, ndo uswali na wewe ukamjibu. Angalia siri, Muadhini kila analosema wewe utasema lile lile. Akikwambia Allahu Akbar, na wewe pia utamwambia Allahu Akbar. Ashhadu an la ilaha illallah, na wewe pia utamwambia na mimi pia ashhadu an la ilaha illallah. Ashhadu anna Muhammadar Rasulullah, pia utamwambia na mimi ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Lakini akwambia hapo hayya ala salah, humwambii wewe hayya ala salah, umwambia la haula. Wajua maana yake kwamba hapana ndia nguvu yoyote ya kuweza kuhudhuria katika hadhara kama hiyo, katika mkutano kama huo. La haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim, illa ni kwa Mwenyezi Mungu alokuwa mtukufu, alokuwa mkubwa. Sina uwezo, si plani yoyote, si mpangilio wowote, si uhodari wowote, ni taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambayo kwamba ameniafikia mimi nikaweza kuhudhuria katika hadhara kama hiyo, katika kikao kama hicho, katika jalsa kama hiyo. Hayya ala alfalah, njoo katika kufaulu. Na elewa, mwanadamu atabaki mambo yake yote yamepotea, hata akijiona biashara yake enda vizuri, hata akijiona amiliki, lakini wallahi ikiwa swala sio first priority yake yeye, huyo hakuna, hajakuwa successful. Na ndio haikuwekwa neno la kuambiwa hayya ala alfalah ila kwenye swala. Manake kufaulu ni kusimama mbele ya Mwenyezi Mungu. Asosimama mbele ya Mwenyezi Mungu hajafaulu huyo. Sasa wewe kwa kuwa umehudhuria katika kikao cha kufaulu, wamwambia Mwenyezi Mungu alhamdulillahi rabbil alamin, namhimidi Mola wa viumbe wote aloniafikia mimi nikaweza kuja kusimama mbele yake. Mimi ni mja sistahiki hali kama hini, sistahiki utukufu kama hunu, sistahiki sharafa kama hini, sistahiki opportunity kama hini, lakini yeye ndo anayestahiki kumfanya astahiki anayestahiki. Alhamdu. Kwa hiyo mimi sina la kumwambia ila kusema alhamdulillahi rabbil alamin, na yeye akakukubalia akasema hamidani abdi, amenihimidi, amenishukuru. Ni wangapi twatamani twawashukuru akasema shukurani gani zile alonishukuru? Kule ndo kushukuru. Lakini angalia Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala kwa ukubwa wake, kwa utukufu wake, kumwambia tu alhamdulillahi rabbil alamin, asema hamidani abdi. Kisha asema wa idha qala abdi, na anaposema mja wangu arrahmani rahim, yeye ndiye Arrahman. Arrahman anayestahiki kupewa sifa kama hii ni yeye peke yake. Arrahman, mwenye kurehemu wema na waovu hapa duniani. Arrahim, mwenye kurehemu wema watupu kwa mema yao kesho akhera. Kesho akhera hatorehemewa mtu ila kwa mema yake aliyoyafanya. Ama hapa duniani humrahamu, ukamwona asomwabudu asimpe maradhi, anayemkanusha akampa afia, anayemkataa akampa utajiri. Mwema na mbaya Mungu warahamu. Lakini akhera ni Arrahim, mwenye kuwarehemu wema kwa wema wao tu kesho akhera. Mwenyezi Mungu atujalie mwenye kurehemewa hapa na kesho akhera tupate rehma. Na katika sababu kubwa ya kurehemewa hapa na kesho akhera ni kuwarehemu waliokuwa chini yako. Irhamu man fil ardhi, warehemu, wasikitikie. Tajiri msikitikie maskini, bosi msikitikie mfanyikazi, mfanyikazi msikitikie bosi wako, mkubwa msikitikie mdogo, mdogo msikitikie mkubwa kwa kumheshimu. Mzazi wasikitikie watoto wao kwa kuwaokoa kwa moto, watoto wasikitikie wazazi wao kwa kutowaendea kinyume au kutowasababisha kufanya mabaya kwa ajili ya kutaka kuwaangalia wao. Tusikitikiane. Irhamu man fil ardhi, wasikitikieni walioko ardhini. Yarhamukum man fis samaa, atatusikitikia sisi aliyoko mbinguni. Ukisikitika, ukimsikitikia mwenzako kwa kadiri ya sikitiko lako kwa kuwasikitikia wenzako, ndio sikitiko la Mola wako kukusikitikia wewe. Jirani amsikitikie jirani mwenzake. Unaposema maneno kama haya Arrahmani Rrahim, Mwenyezi Mungu asema athna alayya abdi, amenisifu mja wangu. Mungu akubali kwamba wewe umemsifu. Subhanallah, kwa kusema tu Arrahmani Rrahim. Ni utamu ulo kiasi gani ya kuwa wewe wasema Arrahmani Rrahim, Lao tungeambiwa kila mmoja akiingia ndani ya swala amsifu Mola wake kwa sifa ambazo kwamba ni kubwa, tungekuwa hatujui tumsifu vipi, tungekuwa hatujui tumtaje vipi, tungekuwa hatujui ni sifa gani zinazostahiki. Lakini yeye akatufundisha, sema tu Arrahmani Arrahim, khalas, mimi nakubali kuwa ni sifa hizo umenisifu. Wa idha qala maliki yaumiddin, na anaposema mja wangu kwamba mimi ndiye mfalume wa uhakika wa siku ya Kiyama. Leo kuna wengi wadai ni wafalume, lakini ni hapa tu ni madai. Uhakika limanil mulku liyawm, atauliza Mwenyezi Mungu kwamba kujua kuna watu walikidai wao wana uwezo, walikidai wao wana ufalume, walikidai wao wana kumiliki hichi na kile. Hawataulizwa suala moja tu, limanil mulku liyawm, ufalume leo ni wa nani? Hakuna atakayekuweza kujibu kwa kuelewa ukweli wa mambo kwamba yeye si mfalume. Mwenyezi Mungu ajijibu mwenyewe aseme lillahi alwahidi alqahar, ni wa yule ambaye kwamba ni mmoja, ni wa Allah ambaye ni alwahidi, ni mmoja, alqahar, mwenye kuwatendesha nguvu waja wake wote kuingia katika lile alitakalo yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Majjadani, amenitakasa, yani ameniondoshea sifa ambayo kwamba sistahiki, akanipa sifa ninayostahiki mja wangu. Na katika riwaya nyingine yasema fawwadha ilayya abdi, amenitegemezea mimi ufalume, utukufu mja wangu. Fa idha qala iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, wakati unapomwambia ni kwako wewe tu twakuabudu na ni kwako wewe tu twataka msaada, Mwenyezi Mungu hapa humjibu hadha baini wa baina abdi, hili ni baina yangu mimi na mja wangu. Yani mja wangu sasa ameniambia ananiabudu mimi tu na anataka msaada kwangu mimi tu, hataki msaada kwa mwingine. Msaada wowote usotokamana na mimi hana haja nao, msaada wowote usopitia kwangu mimi hana haja nao. Basi hili ni langu mimi na mja wangu. Wali abdi ma saal, si wewe wataka msaada kwangu mimi, nimekupa, nimempa mja wangu lile aliombalo. Si umeomba msaada kwangu mimi, nitakusaidia. Fa idha qala, anaposema mja wangu ihdina sirata almustaqim, tuongoze njia ilonyoka, njia ambayo kwamba an'amta alaihim, umewaneemesha katika njia hiyo wale uwapendao. Ghairi almaghdubi, sio wale uliowakasirikia, wala dhalin, wala sio wale waliopotea. Qala hadha liabdi, haya ni maombi mja wangu ameniomba kwamba ataka kuongozwa njia nzuri. Na hapa utaelewa kwamba hakuna ombi bora kama kumwomba Mwenyezi Mungu akuongoze. Hakuna njia bora, hakuna ombi bora ya kumwomba Mwenyezi Mungu kama kumwomba Mwenyezi Mungu akuongoze njia iliyokuwa bora. Ihdina siratal mustaqim, hidaya. Kama kuna kitu ni muhimu basi ni kupewa hidaya, ni kupewa uongofu. Na ndio ukaona Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alimfundisha mjukuu wake Sayyidina Al-Hasan, akamwambia unaposwali swala ya asubuhi basi muombe Mwenyezi Mungu katika rakaa ya pili, umwambie Allahumma hdina, Allahumma hdini fi man hadait wa afini. Kitu cha kwanza muombe akuongoze, omba hidaya. Hidaya ndiyo kitu muhimu sana, na ndio ukaona Qur'ani iliposifiwa katika sura ya kwanza baada alif lam mim dhalika alkitabu la raiba fihi, alielezea kazi ya Qur'ani akasema hudal lilmuttaqin, kazi yake ni uongofu, kwa sababu hakuna kitu muhimu kama kuongoka na hakuna kitu muhimu kama kuongoza wenzako. Mwenyezi Mungu atujalie sisi, Allahumma hdina fi man hadait, e Mola tuongoze katika wale uliowaongoza. Sasa wewe wamwambia Mwenyezi Mungu ihdina siratal mustaqim, tuongoze ile njia ilonyoka. Njia ilonyoka ni ya kuelewa makusudio gani yataka kwetu sisi Mwenyezi Mungu tuyatekeleze, mambo gani hayataki tuyaepuke. Ya Rabbi, twakuomba utuongoze njia yako wewe. Allahumma innal huda hudaka wa ayatuka nurun tahdi bihi man tashau Uongofu ni wako ya Rabbi, hakuna weza kuongoza, wewe ndio weza kuongoza. Na ndiye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani atuambia, alimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, innaka la tahdi man ahbabta walakinna Allaha yahdi man yasha. Huwezi kumpa hidaya umtakaye. Hidaya kuna aina mbili, kuna hidayatu dalala, kuna na hidayatu tawfiq. Kuna hidaya ya kuwaonesha watu uongofu ni kitu gani, hii kila mmoja aiweza. Lakini hidayatu tawfiq, kumwafikia mtu aongoke, ni kazi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndiyo Mwenyezi Mungu kitu alokiahidi ni kwamba ukitaka kweli uongofu atakupa. Akatwambia walladhina jahadu fina, wale wanaojitahidi kufika kwetu sisi, lanahdiyannahum subulana, tutawaongoza tuwaongoze wao ni ndia gani ya kuifuata wafike kwetu sisi. Na sisi twakuomba ya Rabbi, twaitahidi hawa ndugu zetu wa Tisona hawakuweka vipindi kama hivi na vingineo vya mashekhe tofauti tofauti, ila lengo ni waongoke wao na waweze kuwaongoza wenzao. Kwa hiyo ya Rabbi, tuongoze sisi, utuongoze na kila tule tuwatakao kuwaongoza ya Rabbi, tuwafikie katika uongofu wako ya Rabbi. Qala hadha liabdi, haya maombi ni ya mja wangu, mja wangu ameniomba mimi. Waliabdi ma saal, na mimi nimempa mja kila lile aloliomba. Ndipo pale baada ya kusema maneno kama haya twastahiki kumwambia amin. Maana ya amin yani istajib duai, itakabali dua yangu kwa sababu wewe umeomba. Pale unapomsikia mtu akiomba ukasema amin, maana yake istajib duai, ijibu dua yangu. Kwa hiyo tunapoelewa, tunapofahamu kwamba sisi kumbe tunayoyazungumza ndani ya swala ni masala muhimu sana, ni maelezo muhimu sana ya kusaidia kujua kwamba kumbe mimi ninaposema alhamdulillah nimesema neno zuri sana, nimesema neno kubwa sana, nimesema neno muhimu sana, mpaka Mwenyezi Mungu amelikubali akasema hamidani abdi, mja wangu amenihimidi. Kumbe ninaposema arrahmani rahim nimemsifu Mola kwa sifa kubwa, mpaka mwenyewe akakubali akasema majjadani abdi, mja wangu amenitukuza. Kumbe mimi ninaposema maliki athna alayya abdi, amenisifu, amenisifu mja wangu ninaposema arrahmani rahim. Ninaposema maliki yaumiddin, Mwenyezi Mungu kumbe anasema majjadani abdi au fawwadha ilayya abdi, mja wangu amenitakasa, amenisifu, amenitegemezea kile kitu ambacho kwamba nastahiki kutegemezewa hicho ni mimi, kwamba mimi ndiye mfalume, amekitegemeza kwangu mimi mja wangu. Kumbe ninapomwambia iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, kwako wewe peke yako twakuabudu, asema hili ni langu mimi. Wa iyyaka nasta'in, na kwako wewe peke yako twataka msaada, basi hili ni la mja wangu ameliomba kwangu mimi na mimi nimemkubalia. Kumbe tunapomwambia ihdina sirata almustaqim, maombi yetu ni hayo, ihdina sirata almustaqim, tuongoze ndiye iliyokuwa nzuri. Kumbe tunapomwambia mambo kama haya, yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ombi kama hili anatuambia hadha liabdi, haya maombi ni ya mja wangu, wa liabdi masaal, na mja wangu nitampa kila alichokiomba. Kwa hiyo tuelewe, tupende kusoma sura kama hini tukiwa ndani ya swala, tusidharau, na jaribu kuweza kuleta picha namna gani unajibiwa na Mola wako. Tajannubu at-tarkiza ala ayatin au ad'iyatin au adhkari muayyanatin fi salati wa tardidiha fi kulli sala. Moja katika itakazo kutusaidia sisi kuwa na concentration na khushu'i ndani ya swala, haitakiwi wewe tu katika swala wewe wapenda aya fulani tu basi mimi nitakasoma aya fulani kwa sababu leo soma hichi, kesho soma hichi, na kila ukisomacho uweze kuweza kukifikiria na kukiwaza maana yake, makusudio yake, malengo yake, kwa sababu kila ukisoma aya tofauti tofauti wapata meaning tofauti tofauti, maana tofauti tofauti, na hili litaweza kutusaidia kupata khushui ndani ya swala. Kadhalika tujitahidi wakati tunaposoma aya ndani yake kuna kuelezea kusujudu, tusujudu, wasjud waqtarib, sujudu, jua maana yake kwamba Mwenyezi Mungu akwambia sujudu, lakini usisujudu kwa kuinama tu, waqtarib, mkurubie ule uliomsujudu. Siku zote sisi twasujudu. Je, twahisi kwamba tukisujudu tumekurubia zaidi kwa Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala? Na je, twaelewa kwamba kusujudu mwili baadaye kuna kuinuka, lakini moyo ukisujudu hauinuki tena. Vipi tutajifundisha tuweze kufikia ila dhauqi halawati sujudi alqalbi, kufikia katika steji na level ya kuonja utamu wa kusujudu kwa moyo? Wakati mwanadamu, walillahi almathalul a'la, anapoambiwa maneno mazuri, maneno yanayomfurahisha, maneno tamu, huwa hawezi hata kuinua kichwa chake, ameinama tu yeye yasikiliza, na akakwambia yamenipunga, yameniburudisha, yamenilewesha, yamenisawazisha, yame. Moyo unapoonja tamu ya sijida utainuka wewe tu moyo, lakini wabaki pale pale. Kubaki pale pale mvipi? Kubaki katika maana ya sijida. Maana ya sijida ni alkhudhu walkhushu watadhallul, unyenyekevu na udhalilifu mbele ya Mola wako. Saa zote wewe wajiona ni dhalili mbele ya Mola wako, saa zote wajiona wewe ni mnyenyekevu mbele ya Mola wako. Huna ile shabah, huna ile show off, huna ile kujikua, huna ile kujiona, huna ile kujiproud, huna ile kuwa na kibri, la, kwa sababu moyo wako umeinama mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allahumma adhiqna ladhata sujud, e Mola tuondeshe na sisi utamu wa sijida. Wallahi jamanini, walioonda utamu wa sijida nyoyo zao hazikuinuka tena, na ndio ukawaona saa zote wao hawajioni ni kitu, saa zote wao waona hawastahiki kitu, kwa sababu ni wanyonge mbele ya Mola wao, ni wadhalilifu mbele ya Mola wao, ni watiifu mbele ya Mola wao. Jambo lolote la Mola walionea ladha, jambo lolote lisokuwa la Mola hawalithamini. Hakuna thamani ila kilothaminiwa na Mola, hakuna kima ila kilotambulika na Mola wao Subhanahu wa Ta'ala. Al-isti'adhatu billahi wallujui ilayhi minashaitani rajim, kujilinda kwa Mwenyezi Mungu na kutegemea kwake yeye kutokamana na vitimbi vya shetani. Tujilinde na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kujilinda na shetani na kadhalika, kumtegemea Mwenyezi Mungu kwa ajili ya kutuepusha vitimbi vya shetani. Tukifanya hilo litatuepushia wasiwasi wa kuswali. Kuna watu wakati wakitaka kuswali wasiwasi ndio waijia, hakuna weza kukupoteza hunu wasiwasi ila ni shetani. Wala usijione wewe ni mbaya, mbona mimi siwezi. Hatari ni kujiona wewe shetani hakughuri. Ami nikiingia ndani ya swala shetani hata hanifikurubi. Sasa shetani atakukurubia wakati wa nini? Wakati wewe angalia mipira. Sasa wewe wakati ukiangalia mipira wewe ni shetani mwenyewe, yeye aje kufanya nini? Wakati wewe angalia kipindi. Kila unapoona ukiswali, mbona mimi nikiswali mafikra mafikra, jitahidi kuwa kama ule dereva anayepeleka gari, kila akiweka gari barabarani, gari yamvuta nje. Hakubali, akasema madamu gari yanivuta nje, yate nitoke nayo nje. Utapata ajali, utaanguka. Atazuia sukani kwa nguvu, kila kitaka kumtoa yuairudisha, kila kitaka kutoa yuairudisha, kila kitaka kutoa mpaka afike katika safari yake. Shetani hawezi kutuata, shetani hawezi ku give up, kufa moyo. Shetani saa zote atastick, atasimama, atashangilia, atastop katika wakati akiona wewe umeshaingia ndani ya swala, ndio tayari akuvamie. Shetani hataki mtu aliyoko baa, aliyoko klabu, aliyoko kwenye matezo, hana haja naye, tayari ulioko nyumbani kwake. Akutaka wewe uliokuwa msikitini, akutaka wewe uliokuwa mswalani. Sasa hapo anze kuchokora. Unajua we umekumbuka we siku ya harusi kuna jambo fulani hujalipanga we, kuna kitu fulani Hamjakizungumza, kuna jambo fulani hujamuelezea, kuna kitu fulani hakijakuwa sawa sawa mpaka sasa, umekumbuka? Usisahau bwana, muhimu sana hilo. Tena ujue, aanze sasa kukutia na fikra fulani, bwana, wajua wewe ukumsikia pale mkizungumza, ye hayapendelei mambo yale, ye hafurahii mambo yale, yule ni adui yenu, yule ni kinyume na nyinyi, yule ni kadhaa na kadhaa na kadhaa na kadhaa. Atakutia tashwishi hili na hili na hili na hili, lengo na madhumuni usisimame mbele ya Mwenyezi Mungu na wewe fikra yako yote iko mbele yake Subhanahu wa Ta'ala. Jitahidi kabla hujaswali, soma kul a'udhu birabbin nas mpaka mwisho, sema rabbi a'udhu bika min hamazati shayatin wa a'udhu bika rabbi an yahdhurun. Kadhalika katika mambo ambayo kwamba yatakusaidia ni kusoma watu wema walikuwa vipi ndani ya swala. Angalia Hatimu Tai. Hatimu Tai asema, mimi nilikuwa nikiswali nikijalia pepo iko mkono wangu wa kushoto na moto uko mkono wangu pepo iko mkono wangu wa kulia na moto uko mkono wangu wa kushoto, na Mwenyezi Mungu yuko mbele yangu yaniangalia, na sirati ndiye ya kupita iko chini ya miguu yangu, na mauti yako nyuma yanifuata. Yuwaswali namna hiyo kwamba Israeli yuko nje, yuko maungoni, ataka kumtukua roho haone asikie, na Mwenyezi Mungu yuko mbele yake, na pepo upande wa kulia, moto upande wa kushoto, sirati iko chini yake. Nikaswali kisha nikimaliza, sijui Mungu ameitakabali swala yangu au amenirudishia mwenyewe. Concentration kiasi namna hini, na bado yuwaogopa. Subhanallah. Je, sisi tunatakiwa tuswali vipi? Angalia Al-Imam Ali Zain al-Abidina. Al-Imam Ali Zain al-Abidina ilikuwa akitawadha huwa mwekundu, utafikiria toka kwenye tanuri, yani utafikiria toka kwenye tanu, kwenye oven, mwekundu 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 kiasi ya. Wakamuuliza, mbona wewe kila ukitaka kuswali wabadilika rangi na watoa harufu kama ya ini linalochomeka? Asema, ataalamuna, nyi mwajua, aqifu baina yaday man, mimi naenda kusimama mbele ya nani? Naogopa, sijui atanikubalia kisimamo changu au hanikubalii, ndio iwabadilika. Yani kama wewe uambiwe wenda pelekwa kwa mfalme dhalimu, jeuri, ana dhulma, hata kama haki ni yako yeye atakunyanyasa tu, tena ana wakutafuta kweli kweli, utakuwa na uoga kama wewe waogopa watu wa dunia. Kama huogopi watu wa dunia, hata hujali wewe, utasema kama wale waganga wa Firauni, iqdi ma anta qadhi innama taqdi hadhihi alhayatu dunya, hukumu utakalo wewe utahukumu hapa tu, ama akhira sisi khalas, sisi tumeshamwamini Mola wetu, hatuogopi akhira. Ama hapa hukumu utakao kuitoa, we never mind, hatujali chochote sisi. Sasa twaogopa, yani tuwe na uoga kwenda kusimama mbele ya Mola wetu, tusimame na uoga. Kitu kitatusaidia sana tukifanya ibada, tufanye na sisi huku hali ya kuwa tuna uoga. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia, ma min mri'in muslimin, hakuna muislamu yoyote, tahdhuruhu salatun maktuba, yamhudhuria yeye swala ya faradhi, fayuhsinu wudhu'aha, akatawadha udhu lokuwa mzuri, wa khushu'aha, akaswali na khushu'i ya swala vizuri, wa ruku'aha, illa kanat kafaratun lima qablaha min adh-dhunubi ma lam yuti kabiratan wa dhalika ad-dahra kullu.
Wadhalika dahra kullah, ila humfutia madhambi yote yaliyokuwa kabla ya swala, maadamu hajafanya dhambi kubwa. Na hii ni mwaka mzima hufuta dhambi zote, lakini ni swala yenye sifa hizi. Udhu wenyewe umeutawadha kisawasawa, swala umetimiza rukuu, swala umetimiza sijida, swala umetimiza kisimamo. Wakati unaposema Allahu akbar kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukratan wasila wajjahtu wajhiya lilladhi, ni uwe ni kweli. Unajua unasema maneno gani? Allahu akbar kabira, Mwenyezi Mungu ndiye mkubwa, walhamdulillahi kathira, na namhimidi Mwenyezi Mungu sana, wa subhanallah, na utakatifu wa kila sifa mbaya ni wa Mwenyezi Mungu, bukratan wa asila, asubuhi na jioni mimi namtakasa Mwenyezi Mungu na kila sifa mbaya. Wajjahtu wajhiya, nimeulekeza mwelekeo wangu, lilladhi, kwa ule ambaye kwamba fatara samawati wal ardh, ndiye aloziumba, ndiye alozitengeza mbingu na ardhi. Hanifan, hali ya kupondoka, yani ya kuacha kila mila ambayo kwamba haistahiki, ni mila ya jongo. Musliman, hali ya kustik katika mila ya Uislamu. Wama ana minal mushrikin, mimi si katika wenye kumshirikisha Mwenyezi Mungu na kitu kingine chochote. Kisha inna salati, hakika hii swala yangu, wa nusuki, na ibada yangu yoyote nifanyayo, wa mahayaya, na maisha yangu yote ninaoishi, wa mamati, na kufa kwangu, lillah, itakuwa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Rabbil Alamin. Kwa nini? La sharika lahu, hana mshirika Mwenyezi Mungu. Wa bidhalika umirtu, na mimi nimeamrishwa niishi lillah, nife lillah, niwe ni abdan lillah. Wa ana minal muslimin, na mimi ni katika Waislamu. Wayasema maneno haya kwa kuyakubali, hapo swala ndiyo itakuwa ni swala ambayo kwamba ndiyo aitakayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kadhalika, epuka wakati wa swala kuwa mbali kazi yoyote. Usiswali ili ngojea ni swali tuzungumze. Tuzungumze ni swali, au ningojee ni swali nitakapomaliza, kama tutakuwa bado tutataka kuzungumza sawa, kiwa nini. Tahadhari kuweka kitu baada ya swala, useme ngoja ni swali tuendelee, ngoja. Ukiswali isiwe kuna kitu kinakusubiria baada yake. Ngoja tuswali tule, tumeambiwa ukiwa tamani kula mwanzo kula kisha uswali. Kwa nini usiswali ukafikiria ina chumvi, ina testi, ina tamu, ina nini? Hata tukaambiwa usiswali na huku umeshikwa na haja ndogo au haja kubwa. Wasikia haja ndogo mwanzo kamalize, wasikia haja kubwa maliza. Uswali hali ya kuwa wewe huna kitu ambacho kwamba umekiweka katika fikra yako, huna kitu ambacho kwamba umekiweka katika mawazo yako. Fikra yako, mawazo yako yote waifikiria swala. Kadhalika wasinzia, umeambiwa pumzika kidogo, usiswali na wewe huko taabani. Matatizo yetu mara nyingi utakuta Waislamu twaswali ni kumaliza jukumu. Ndugu zangu wapenzi wasikilizaji, swala si jukumu, swala si punishment, swala si adhabu, swala ni raha. Na ndio Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kana idha hazabahu amrun, akipatikana na jambo lolote akimwambia Bilali, arihna biha ya Bilal, kimu tupumbae, twataka kupumbaa na swala. Akiingia ndani ya swala yuwapumbaa. Ndio akasema wajuilat qurratu aini, jito langu mimi, akili yangu mimi haitulii, haipumbai ila ikiwa ndani ya swala. Qurratu aini ndio pumbao la ito lake, yani jito lake, kiwa kuna kitu akikiona yuwafurahi ni kujiona yeye uko ndani ya swala. Kukiwa kuna kitu kinamtuliza mawazo na mafikra ni kiwa ako ndani ya swala. Kukiwa kina kitu kinamuondoshea stress ni akiwa ndani ya swala. Mimi na wewe, sikia mtu saa nyingine walalamika asalala, Nini? Ah, kumbe mimi sijaswali bwana. Utafikiri adaiwa ni mzigo, utafikiri sijui amehukumiwa adhabu gani, kumbe ni kuswali. Alikuwa nini? Alhamdulillah. Nini? Kumbe mimi sijaswali bwana, hii dhiki yote mimi sijaswali, alhamdulillah. Ngoja nende zangu kaswali mara moja, dhiki yote itaondoka. Hata nakumbuka bwana mmoja aliniuliza, ustadhi, kama mimi zamani nilikuwa siswali, lazima nizilipe hizi swala? Nikamwambia, kwani swala ni jukumu au ni nafasi? Jiulize swala, swala ni opportunity au ni responsibility? Ni jukumu Mungu amekupa au ni opportunity Mungu amekupa? Ukiitukua swala ni responsibility, kwamba wewe umekuwa responsible, lazima uswali, utake usitake, pale ndo unaiona nzito. Mimi leo sijaswali magharibi, la ilaha illallah, waona mtihani, waona uzito. Mimi leo nina tarawehe, la, lakini ungeitukua ni opportunity bwana, mimi na nafasi tatu ya dhuhuri, ya alasiri, ya magharibi, alhamdulillah. Angalia nafasi ngapi hizi Mungu bado amenipa. Ilikuwa taktadhil ada, yatakiwa hukuipatiliza hii nafasi ipotee, lakini bado Mwenyezi Mungu akwambia bado unayo nafasi, bado unayo time, bado waweza kuja kuzungumza na mimi. Alhamdulillah, neema hii neema. Kwa hiyo unandaa, pumzika. Wasinzia, lala mwanzo, kisha uswali. Wasikia njaa, kula. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambiaje? La salata bihadrati taami wa huwa wala huwa yudafiu al-akhbathani, usiswali na wewe watamani chakula, mwanzo kula kisha uswali kwa makini. Au umeshikwa na haja kubwa au ndogo, mwanzo katekeleze uswali hali ya kuwa huna jambo lolote la kusumbua akili yako. Kadhalika Mtume swalla sallam asema, idha naasa ahadukum fi salati falyanam, ukiwa wajiona wasinzia ndani ya swala, lala mwanzo, hata ya'lama ma yaqra, mpaka ujue utasoma nini, usije ukaenda ukakufuru. Kadhalika tujitahidi kuswali na hali tuko mbali na kila kinachoshughulisha fikra, sio waangalia mpira seme ngojea bwana kumeadhiniwa mara moja naenda swali naja. We huku wafikiria sijui tumekomboa, sijui tumeongezwa, sijui la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Kwa nini uwe na fikra hizo? Kwa nini una mawazo kama hayo? Jaribu ukiingia ndani ya swala, toa yote. Amekuja mtu amegonga, sijui ni mke wangu, sijui ni rafiki yangu, sijui ni nani, simu yaita, sijui ndo hiyo ile niloagana naye, sijui la ilaha illallah. Ujiondoshe na kila kitu ambacho kwamba kitakushughulisha akili yako na mawazo yako. Kadhalika katika hili ni kutekeleza swala na huku wewe uko mbali na, kama wewe kuna watu wana tabia wakiingia ndani ya swala husikiza watu wayazungumzao, kisha kukwambia mlikizungumza nini? Sikusikia, sikuelewa pale uzuri, nilikuwa niko ndani ya swala. Wewe wazungumza na Mungu wala mashikio yako kwa kwetu. Kwa hiyo ukijiona kwamba wewe ukiswali utasikia yazungumzwao, jitahidi ujiweke mbali na mutahadithi nas, sehemu ambao kwamba wazungumza watu. Kadhalika jaribu ukiswali uangalie sehemu ya kusujudu, hata kumwangalia huyu amevaa nini, huyu amevaa nini, huyu nguo hii ingevaa na hii, suruali hii ninge. Wewe iwe julu nadharika, sehemu nyingi ya kutazama utazame mahala pa sijida, kwa sababu ni yenye kuvutia khushui. La umeona huwezi, funga mato, mweruhusiwa funga mato. Kadhalika epusha mazungumzo ya nafsi, usiweke stori kwenye nafsi yako. Na hii itakusaidia wakati gani kuweza kufikia hali hii? Wakati ukitawadha.
Wakati ukitawadha, jua mimi najisafisha kwa ajili ya kwenda kuzungumza na Mola wangu. Ondosha fikra na mawazo na discussion ya dunia kabisa kabla ya swala. Fikiria mimi nenda kuswali. Mtu akwambia bana, haya kaswali, lakini ni haya, ukija utupe jibu. Mwambie mimi sina jibu, nikija niulizeni tena. Mimi sijui lolote, hatujazungumza chochote na nyinyi. Nikija mtaniuliza tena. Isiwe wewe ndo ndani ya swala wafikiria nitawajibu nini wale, nitawaambia nini? La, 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 la. Na ndio hapa shetani huwapata watu. Safari moja kuna bwana mmoja alikuja kwa Imam Abu Hanifa akamwambia, ya Imam, na pesa zangu sijui nimeziweka wapi, nimekwisha kuzitafuta sijui nimeziweka wapi. Kuna dua yoyote utanipa nisome nipate kuziona zile pesa zangu nimeziweka wapi? Imam Abu Hanifa akamwambia, nenda katawadhe, swali raka mbili, ukimaliza njoo. Ule bwana kweli akaenda katawadha. Tena wajua tena hii swala kwa ajili ya kuona pesa. Akaifunga kwa khushu, Allahu akbar, bismillahir rahman, yuasoma kwa khushui ndani ya swala, akakumbuka zile pesa sikumbe mimi nimeziweka mahala fulani. Akimaliza kuswali amekwenda kwa Abi Hanifa, amwambia, ya Imam, ahsanta. Ahsanta vipi, hutaki tena dua? Ameshakumbuka mmeziweka wapi. Imam Abu Hanifa akamwambia, nilijua mimi shetani hatakuwa hata ndani ya swala, atakukumbusha kila jambo. Sikwambii ukiwa unataka kukumbuka kitu chako ingia katika swala. Swali si ukumbuke, swali muombe Mwenyezi Mungu akubainishie, lakini sio kwamba waswali kwa ajili ukumbuke ndani ya swala. Jitahidi ufikirie ndani ya swala mambo ya ndani ya swala, maneno unayozungumza ndani ya swala, vitendo unazovifanya ndani ya swala. Kadhalika jaribu haswa ukiwa waswali na wenzako kuvaa nguo zitakao kuwashughulisha wanaoswali. Usivae nguo ambayo kwamba watu wote itakuwa sasa ni gumzo la msikitini. Fulana gani ile tena? T-shirt gani tena ile? Suruali gani tena ile? Kanzu gani tena ile? Kofia gani? Watu angalia kofia, watu ndani ya swala wote mko kuangalia kofia yako wewe. Watu ndani ya swala. Au siku hizi imekuwa mitindo nsimu, mtu aweke ringtone ndani ya swala, watu wote wamekuwa hufikiria nyimbo gani hii? Hata nakumbuka kiswa cha kutekesha. Kuna bwana mmoja alikuwa ana nyimbo aipenda sana, aipenda sana hii ni nyimbo. Sasa huyu bwana ni imamu, yuwaswalisha. Akaja bwana mmoja na gari pembeni mwa dirisha la msikiti, ametia nyimbo kama ile basi na sauti ya, na watu wengine hawajali, hapa ni msikitini, atapunguza sauti. Sasa ule imamu yuwajikaza, yuwasoma tu, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqim siratal ladhina an'amta alayhim ghairil maghdubi alayhim. Nyimbo imemtukua lakini yajikaza, walallalin amin. Sasa na ile nyimbo ikafika mahala yeye ndo hapapenda pale mahala, basi akasoma na sura, bidi asome sura fupi, akarukuu, Allahu akbar. Ikamshinda kuinuka, akainuka na mahadhi yale, sami Allahu liman hamida. Subhanallah, nini kumewekwa kishawishi cha kumshawishi mpaka kikamfanya imamu atoke kwenye ile mipangilio na nidhamu ya swala, aende katika ni ile ile sami Allahu liman hamida, lakini akaitoa kwa mahadhi ya ile nyimbo. Kwa hiyo na wewe jitahidi, umeingia msikitini, mute simu yako, jitahidi usiate ringtone nyingine ukawashawishi. Kuna watu akisha kuisikia hii nyimbo tayari imemkumbusha ule, imemkumbusha Lela, ule imemkumbusha Majununi, ule imemkumbusha kadhaa, ile imemkumbusha kadhaa. Sababu ni hizo nyimbo zako. Lakini yatakiwa pia Atakayekuwa amejisahau akumbushwe billati hiya ahsan, kwa lugha nzuri. Tafadhalini ndugu zetu, mkiingia msikitini angalieni simu zenu, ekeni mute, manake urongo Muislamu hatakusudia. Kadhalika kitu kikubwa kitakachotusaidia ni kuwa na hakika kuwa ni kweli, hapana shaka, ukiingia ndani ya swala uko mbele ya Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Vipi utasimama mbele ya Mola wako? Vipi utazungumza na Mola wako? Vipi utamsikiliza Mola wako? Vipi utamueleza Mola wako? Mwenyezi Mungu atutakabalie, atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba. Mwenyezi Mungu atutakabalie swala zetu, atutakabalie amali zetu, atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.